Wewe ni mtu wa michezo, tuambie tukio alilofanya Morrison katika uwanja baada ya mpira kumalizika na hatimaye katika kusherehekea ushindi alivua bukta yake na kubaki na nguo ya ndani,
Ndio. Akaanza kutembea
Ndiyo.
na mwisho wa siku tukaanza kuona maumbile yake.
bwana.
Huyu unaizungumziaje kimchezo?
I think
Inahitajika pengine kuna ni makosa ama ni furaha tu ya mchezaji mwenyewe? Inaruhusiwa,
Yes, ni furaha kwa maana ya kutwaa ubingwa fainali na kariba ya mchezaji mwenyewe unamwangalia aina ya mchezaji kama Morrison.
inaruhusiwa.
Kikanuni hakuna kanuni inaruhusu jambo kama lile, lakini inapokuwa imezidi furaha imepitiliza, kuna kanuni ambazo itaangaziwa aidha kupewa onyo ama kuadhibiwa ama kitu kingine chochote, lakini si tendo baya kwa sababu halijafanyika ndani ya dakika 90 kwa makusudi kwamba aidha kumprovoke mchezaji wa timu pinzani au kuwahadaa wenzako ili uweze kushinda. Ni wakati wa furaha. Kwenye furaha ni mara chache kumpangia mtu namna ya kufurahi, na aina ya mtu mwenyewe, haiba yake. Morrison tunamfahamu ni mtu wa kutaka attention iende kwake, kamera zote ziende kwake, macho yote yaende kwake. Kwa hiyo pengine kwa sababu hakufanya kitu kizuri sana uwanjani ambacho kinaweza kikatengeneza story, akaona sasa tumeshachukua ubingwa,
Ndio.
Ngoja kwanza niwachafue kidogo.
ngoja nitengeneze
Ngoja nilivue mi hapa.
story yangu mwenyewe. Kwa hiyo Morrison ni Morrison by the way wengine.
Everybody understands Morrison sometimes kwa kweli.
Akaona ngoja nilivue hapa. Mtazamaji, Morrison akalivua, basi ikawa yaea tena pale mtindo mmoja.
Mtajijua wenyewe. Da.
Basi sawa, hiyo ni ilikuwa mechi ya Simba na Yanga ambayo ilifanyika pale jana Kigoma. Mlishuhudia. Mimi binafsi hatuna neno, nashukuru.